Hapa yakawe dira, yakawe mwanga na yakawe mwongozo katika maisha yenu ambayo mnaenda kuyaanza mnapoenda mtaani na kuendea hatua zingine za masomo. Lakini walimu wenu wamefanya kazi kubwa sana ya kuwajenga. Kwa upande wangu, nawaona walimu ni kama watu muhimu sana. Walimu si walimu tu wanapokuwepo na watoto wetu, lakini hawa ndio mama, walimu ndio baba, na walimu ni marafiki wa watoto wetu, na mwalimu ni mwanasaikolojia, kwa sababu kwa wakati mwingine anafanya kazi ya kuhakikisha kijana anaweza kujitambua kulingana na tabia ambazo anaendelea kuziona kadri anavyokuwa katika makuzi yake. Lakini mwalimu pia ni mtu ambaye anatia moyo, na mwalimu ndiye anayempa kijana courage ya kuweza kufikia malengo yake ya baadaye. Mwalimu pia ni kocha. Nimesema mengi kuhusu walimu, na mwalimu pia ni mentor. Hongereni sana walimu wetu wapendwa kutoka shule ya Magnificent kwa kazi mnayoifanya. Pia niwapongeze sana wazazi na walezi. Ninajua wazazi tuna changamoto nyingi, kwani malezi ya watoto wetu ni muhimu sana kwetu. Lakini pia pamoja na hizo changamoto tulizonazo za kuhakikisha tunakimbizana kuwatafutia riziki na kuwatafutia watoto wetu maisha ya baadaye, tusisahau kuhakikisha tunawekeza maarifa kwa watoto wetu. Wazazi, nadhani na wazazi waliotangulia wamezungumza hilo. Kwa sasa hivi tunakimbizana sana, muda haututoshi, lakini katika huo muda tunaopata mchache, tupate nafasi ya kuweza kuzungumza na watoto wetu, kuwekeza maarifa kwa watoto wetu. Kama mzazi unapojiona uko hivyo leo, ni mzazi wako aliwekeza maarifa kwako ya kuhakikisha kwamba unaweza kukabiliana na changamoto zozote unazokutana nazo kwenye maisha. Lakini kwa dunia tulionayo ya sasa na ulimwengu tulionao, kumekuwa na ratiba ngumu sana kama wazazi kulingana na shughuli tunazozifanya. Lakini katika huo ugumu wa ratiba zetu, ni wasihi sana wazazi wenzangu, hata mimi ni mzazi na nimemsikiliza kisa alichokuwa na kihadisia hapa makamu mwenyekiti wa bodi, hata mimi nimeumia sana. Lakini alichokizungumza, tuna wajibu mkubwa sana wazazi wa kuhakikisha kwamba tunawekeza maarifa kwa watoto wetu, kwa sababu kile tunachokimbizana nacho sisi leo ni kwa ajili yao. Sasa tusipowekeza maarifa kwao, basi hata hicho tunachokitafuta kitakuwa hakina thamani tena, kwa sababu mtu akikitumia atakuwa hayupo na atakuwa sio mtu sahihi uliyekuwa unamtarajia. Ninawaomba sana wazazi katika hilo, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawawekeza watoto wetu, na hasa kipindi hicho wanachorejea majumbani, na pia katika wasemaji wa shule, hata watoto wenyewe waliimba hapa kwamba shuleni pana kamera, lakini pana uzio. Tukumbuke sasa hivi wanarudi nyumbani na watakuwa na uhuru binafsi. Kitu pekee kitakachowasaidia ni yale maarifa tutakayowawekea kama wazazi. Wamepewa maarifa shuleni, wamepewa maarifa na walimu wao, lakini na sisi wazazi tuna nafasi kubwa sana. Akisikia neno lako mtoto, itapiga kelele kwenye nafsi yake miaka yake yote. Kila anapojaribu kufikiria anasema mama aliniambia hivi. Hata akiwa anachepuka anaenda kufanya vitu ambavyo sio sahihi, lakini ile sauti uliyowahi kumwambia itamwambia.
Ndugu mgeni rasmi, ufaulu wa shule kitaifa kidato cha 4 umekuwa ukiimarika mwaka hadi mwaka, 86% hadi 96%.
Ya wanafunzi waliomaliza kidato cha nne kwa miaka ya nyuma walichaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule mbalimbali. Wengine walijiunga na vyuo vya fani mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuwa na matokeo mazuri kwa wanafunzi waliohitimu kidato cha sita tangu mwaka 2017, kwani wengi walifanikiwa kupata daraja la kwanza na la pili na wachache sana daraja la tatu. Haijatokea mwanafunzi yeyote aliyepata daraja la nne au sifuri. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni takwimu ya kiwango cha ufaulu kwa kidato cha sita miaka mitatu iliyopita na asilimia ya wanafunzi waliofaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza Division 1 na daraja la pili Division 2, daraja la tatu Division 3. Mwaka 2021 daraja la kwanza walikuwa wanafunzi watatu, daraja la pili wanafunzi 21, daraja la tatu wanafunzi 11, daraja la nne na sifuri kulikuwa hamna mwanafunzi aliyepata ufaulu huo. Wanafunzi walifaulu kwa asilimia 68.57. Mwaka 2022 daraja la kwanza wanafunzi 25, daraja la pili wanafunzi 42, daraja la tatu wanafunzi 8, daraja la nne na sifuri hamna ambao waliopata daraja hilo. Walifaulu kwa asilimia 89.61. Mwaka 2023 daraja la kwanza wanafunzi 20, daraja la pili wanafunzi 14, daraja la tatu wanafunzi 2. Hakuna waliopata daraja la nne wala sifuri, na walifaulu kwa asilimia 94.41. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya mazuri yametokana na misingi bora na imara iliyowekwa na wadau wetu wa elimu ambao ni pamoja na meneja wa shule, bodi ya shule, uongozi wa shule, idara ya udhibiti ubora wa elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, walimu, walezi na wanafunzi wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwani shule imeshatoa vijana zaidi ya 980 ambao wengi ni wahitimu wa vyuo vikuu na wengine bado wamo katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ni matumaini yetu kuwa wataendelea kuwa wazalendo, wawajibikaji na wanaojituma kwa ajili ya maendeleo ya jamii ya Tanzania kwa ujumla.
Mwaminifu kwa sababu kwa kweli hakuna mbadala wa taifa. We are all Tanzanians and we will continue to be Tanzanians, and we must be faithful to our country and to our nation. It's a commitment you must make and you have no choice. Kwa hiyo niwasihi sana mkawe waaminifu kwa taifa lenu kama mlivyo waaminifu kwa wazazi wenu. Tupendane, tuwe wamoja, tutunze mazingira yetu, tuwe na moyo wa kujenga nchi yetu ili ikawe bora zaidi kuliko ilivyo sasa kwa ajili ya uzao wetu wa baadaye. Mwenyezi Mungu atusaidie sisi sote. Ninawatakia maandalizi mema mnapofikia miezi hii miwili sasa. Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili awafanikishe. Tumeomba asubuhi na Mungu akatoe kibali ili sote tukafanikiwe na sote tukapokee kutoka kwenu mengi kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya jamii yetu. Mungu atubariki.
Jamani, huwa tunakuwa na likizo.
Nimeona mimi natokea Arusha, lakini kuna kitu nimekigundua kwa kweli sikipendi na sikikubali. Kuna kitu kinaitwa tuition ambazo watoto wanakutanika kwenye maeneo mbalimbali kwenda kufanya tuition. Jamani, ni aibu mambo yanayofanyika huko. Watoto wanatoka vizuri nyumbani, lakini nafikiri kuna mahali wanajiongeza nguo unazokuta wamevaa na tule tudeki twao tunachoning'inia pembeni hapa. Watoto wa kiume ile milegezo yao. Sasa unashindwa kuelewa kama hizi tuition ndizo wanazozifanya kweli. Kwa hiyo naomba sana wakati wa likizo, ni bora ubaki nyumbani umsaidie mzazi wako, umsaidie mlezi wako kufanya kazi kuliko kwenda huko unakoambiwa unaenda tuition. Tuache kuwadanganya wazazi, tuache kuwadanganya walezi kwamba tunakwenda tuition, lakini hakuna tunachokwenda. Tunaomba sana, niwaombe sana watoto, mnaporudi likizo huko mitaani, watu wasikie raha kuwaona na wajiulize, huyu mtoto ni wa nani, anasoma wapi? Lakini ukishaanza kuona majirani wanaanza kusema Yesu wangu amerudi, fungeni milango, Yesu wangu, angalieni yule mtoto amerudi. Jamani, sio kitu kizuri. Tunasikilizana jamani? Wanafunzi tunasikilizana?
Jina naitwa Ibrahim Stuart Kiwia, ni mwanafunzi sasa hivi wa chuo cha uhasibu Arusha pale IAA campus. Leo na furaha sana, namshukuru Mungu kwa kushiriki mahafali ya 8 ya kidato cha sita hii shule ya Magnificat hapa, na mimi nikiwa ni miongoni mwa wanafunzi walio kupita hapa, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wa mahafali ya 7 ambao tulimaliza mwaka jana. Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuwa mwanafunzi bora na amenisaidia, nimepata division 1 point 3, na ni kwa sababu ya neema zake. Lakini pia nilichokigundua ni kwamba walimu wanatengeneza mazingira bora sana ya wanafunzi kusoma na kutia juhudi katika kufanikisha malengo yao. Kwa hiyo kwa mwanafunzi ili aweze kufaulu, aweze kufanya vizuri, anachotakiwa kufanya ni kwamba anatakiwa ahakikishe kwanza anamtanguliza Mungu, alafu cha pili awe na nidhamu, nidhamu bora, kwa sababu wazazi wanawekeza fedha nyingi sana, lakini pia walimu wanatumia nguvu zao na upendo kutusaidia kuweza kusoma ili tuweze kufikia malengo yetu. Kwa hiyo mwanafunzi uhakikishe kwamba ni unasoma kwa bidii, una keep time, nidhamu ya muda vizuri, lakini matumizi mazuri ya rasilimali, lakini pia kuwashirikisha wenzako kile ambacho umejifunza. Usiwe mchoyo, kwa sababu ukiwa mchoyo ndo nafasi ya wewe kujijaza vitu vingi ambapo mwisho wa siku unasahau, unakuwa una panic pale ambapo unaona wenzako kumbe wanavifahamu. Lakini kama mkishirikiana, mkajenga upendo, ukaitunza nidhamu yako na bidii, unafanikiwa kama mimi ambavyo nimeweza kufanikiwa nikiwa hapa. Kwa hiyo nipende tu kuwasisitiza kwamba hakuna kitu kigumu siku zote. Hakuna kitu kigumu siku zote katika hili swala la elimu. Cha muhimu zaidi ni kumtanguliza Mungu, lakini kutia bidii na kuitunza nidhamu ambayo yani nidhamu ambayo ni msingi wa mafanikio. Hakuna ambaye amewahi kufanikiwa hana nidhamu. Wote ni nidhamu, umefanikiwa, na huko mbele mazingira yanakuwa ni mazuri ya wao kuendelea kufanikiwa zaidi, wakiendelea kuitunza nidhamu na bidii walionayo. Kwa hiyo ndugu wanafunzi na wazazi pia, nilikuwa napenda kwamba tuweze kusisitiziana sana kuhusu hili swala la kwamba wanafunzi tuwe na nidhamu, wanafunzi tuwe na bidii katika kufanya yale ambayo yametuleta eneo husika, tutunze muda vizuri, kwa sababu mafanikio yetu yamefungwa ndani ya matumizi mazuri ya muda, nidhamu pamoja na bidii. Na mtu ukiyafuata hayo, hakuna kitakachoshindikana, kwa sababu hata Mungu pia maandiko yanasema kwamba anabariki kazi ya mikono yetu. Sinuka kwa hiyo unaenda kwa Mungu na kazi gani? Kama wewe ni mzembe ni nini hauwezi fanikiwa. Sinuka kwa. Lakini pia dunia huko inatuhitaji sisi tukaibadilishe. Na tunaibadilishaje kama ni watu wazembe, watu ambao hatuna nidhamu? Dunia itaharibika, kwa sababu sasa hivi dunia inapitia changamoto nyingi, vita huku na kule, magombano ya kisiasa huku na kule, watu waishi kwa amani kwenye jamii, wengi wamekuwa waizi, vijana wanavuta madawa kulevya nini. Kwa hiyo wenye kuibadilisha ni sisi. Kwa hiyo tuanze kutunza nidhamu huku, tutie bidii, lakini tumtangulize Mungu katika yote, atatufanikisha. Yangu ndo hayo. Asante. Kwa sasa na kwa ambako nachukua kozi ya Bachelor of Accountants mwaka wa kwanza pale Njoro Uhasibu. Ni namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya kuweza kupata mafunzo ya juu Ambayo yananipa experience na professionalism ya kuweza kufanya nini, kufanya kazi hapo mbeleni, kuweza kulisaidia taifa langu kwenye masuala ya fedha na mipango mingine. Kwa hiyo kwa chuo cha uhasibu tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna miundombinu mizuri, walimu wazuri, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu wanafunzi wanaotoka pale ni very professional, wanafanya mambo ya kutisha sana, mazuri sana ambayo yanaifurahisha jamii na kuiendeleza. Hivyo nipende kuwasisitiza sana ndugu wanafunzi, muweze kusoma kwa bidii, elimu huku juu inawahitaji, walimu wapo wa kutosha, resources zipo za kutosha pale. Kwa hiyo ni nyie tu kupambana, kutunza matokeo mazuri, jitihada, bidii, nidhamu nzuri. Mkifika pale chuo cha uhasibu kipo tayari kuwasogeza mbele katika hatua ya kuweza kufikia mafanikio ambayo taifa la Tanzania linataka kuelekea uchumi wa viwanda, uchumi wa kati na kuendelea juu zaidi. Kwa hiyo karibuni sana chuo cha uhasibu, karibuni pale, walimu tunao wa kutosha, miundombinu ya kutosha, hamtajisikia vibaya kabisa. Karibuni sana chuo cha uhasibu.
Naenda kutoa kiapo cha scout. Kiapo cha scout. Kwa amini yangu.
Naam, asante kuilinda Magnificat siku zote tunazokuwa hapa. Kukaribisha sana Magnificat High School, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kukuambia kwamba tuko tayari kukaguliwa vikosi vyote viwili. Inapitishwa sasa kukagua gwaride lile, vijana wakakamavu.